Mungu waokoa watumishi wake. Wewe simama, mpende Bwana Yesu, mwabudu katika roho na kweli, simama naye siku zote za maisha yako, usimkane, usimuache, mtumikie, simama kwake, uwe mkweli, ishi maisha matakatifu. Atakuokoa hata wafanye kitu gani, hawatakushinda, utawashinda. Hawatakuangusha, utasimama. Hawatakuua, utaishi. Hawatakutesa, utapona na mateso yao. Sema amen kama upo hapo. Nina jambo hili hapa ya kwamba leo siku yako ya ukombozi ndio leo, siku iliyozaliwa ya ukombozi ndio leo. Wataka wasitake, leo tutafunua vikapu vyao, tutafunua madhabahu zao, tutafunua chupa zao, tutafunua makaburi yao, tutafunua vitu vyao. Utatoka hata kama amekuweka kwenye kifungu, kwenye ufungu wa makaburi utatoka. Hata kama amekuweka chini ya mawe utatoka. Hata kama alikufunika wapi, tutafunua mifuniko yako, mifuniko yao, wewe utatoka. Haijalishi ni asili nyumbani kwenu, wewe utatoka. Sema amen utoke. Sema amen utoke. Hey, hey, hey. Kwa jina la Yesu Kristo nasema utoke. Nasema utoke. Haijalishi kufunika ukiwa na mwezi mmoja unatoka. Ukiwa siku ya kwanza ile ile walikukamata, walikutupa kwenye visima, kwenye mabwawa, unaota kila siku unaogelea kwenye mabwawa ya nyumbani kwenu kule kule kule, tunaenda unatoka. Ile bwawa la miungu unatoka. Unatoka leo. Nasema leo siku yako ya ukombozi, siku ya kuzaliwa, unakombolewa, unakombolewa. Kazi yako inakombolewa, huduma yako inakombolewa, kipao chako inakombolewa, heshima yako inakombolewa, huduma inakombolewa, afya inakombolewa, uzao unakombolewa. Sema amen wageshini kama hivyo.